Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ziara yetu ya kanda hii ya kusini, pwani ya kusini ambayo inajumuisha mikoa ya Songea, mikoa ya Ruvuma, Lindi na Mtwara inakaribia kufikia ukingoni, na tumefanikiwa kutembelea takriban mashirika 20 ambayo yanafanya kazi katika maeneo mbalimbali ya haki za binadamu. Kwa kanda hii tumekuta mashirika mengi yanafanya kazi katika maeneo ya masuala ya kupambana na ukatili wa kijinsia, masuala ya haki za watoto, haki za wanawake, msaada wa kisheria, masuala ya ufuatiliaji manake social monitoring accountability, masuala ya PETS, ufuatiliaji mapato na matumizi, na masuala mengine yanayohusu makundi maalum kama vile watoto, vijana wanaoishi katika mazingira magumu, masuala ya afya na vitu kama hivyo. Tunashukuru kwamba wanachama wetu wengi wanafanya kazi zao kama walivyokuwa wamepanga kufanya, ingawa kuna changamoto za hapa na pale. Kikubwa ni kwamba operations za asasi za kiraia katika kanda hii zinakabiliwa sana kwa wingi na kwa ukubwa na changamoto za rasilimali fedha. Nyingi zinafanya operation zao bila kuwa na rasilimali fedha. Baadhi zinakabiliwa na changamoto za kiofisi ambazo pengine tunahitaji kuona namna gani ya kuweza kusaidiana pamoja kulitatua tatizo hilo ambalo linarudisha nyuma harakati na shughuli za watetezi wa haki za binadamu katika kanda hii ya kusini. Lakini pia tunashukuru na kupongeza kwamba wanafanya kazi kwa ukaribu na taasisi za serikali. Wengi tuliowatembelea wana changamoto ambazo zinatokana na baadhi ya taasisi zimepungua kwa kiasi kikubwa. Ni kama vile huku kwetu katika kanda hii ni kama hazipo kabisa, kwa sababu ushirikiano ni mkubwa baina ya asasi za kiraia, maanake wanachama na serikali, na tumeendelea kushauri kwamba waendelee kufanya kazi hivyo. Ndio maana tumepata fursa ya kuonana pia na viongozi na kushauri waendelee kufanya kazi kwa pamoja. Na sisi kama mtandao tunajitahidi, tunaahidi kuendelea kuwa na kanda hii kwa karibu zaidi, kutokana na kwamba ni kanda ambayo tumegundua ina changamoto nyingi za ustawi wa asasi za kiraia. Kwa hiyo tutakuwa karibu na kanda hii kuhakikisha kwamba asasi zinasimamiwa vizuri, zinasaidiwa, zinajengea uwezo ziweze kujiendesha vizuri zaidi.
Kwa kiwango kikubwa zaidi mipango na ujio wa mratibu wa kitaifa wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu kwenye kanda hii ya Pwani ya Kusini inayojumuisha mikoa mikubwa mitatu, Lindi, Mtwara na Ruvuma. Ujio wake ulikuwa ni wa hamasa kubwa, ukizingatia kwamba THRDC imejigawa kwenye kanda 11 na hii ni kanda mojawapo. Tuna wanachama wengi ambao tumepata nafasi ya kuwatembelea kwenye ukanda huu na imetupa hamasa na nguvu zaidi kwamba tayari mratibu wa kitaifa ameelewa changamoto za wazi za wanachama wake, fursa zilizopo na mambo mengine ya kushirikiana pamoja kuhakikisha tunaboresha mazingira ya watetezi wa haki za binadamu nchini na hususan ukanda huu wa Pwani ya Kusini. Sisi kama Door of Hope ambao tulikuwa ni wenyeji na ni Zonal Coordinating Unit ya mtandao, tumekuwa wenyeji wa mratibu na watumishi wafanyakazi kuhakikisha kwamba tunatembelea mazingira yote, wanachama wote, ofisi za umma zote ambazo kimsingi tunashirikiana nazo, lakini tunaendelea kushirikiana nazo kwenye mambo tofauti tofauti ambayo tunataraji kuanzia hapa yanaweza yakaanza kufanyiwa kazi au kufanywa kazi. Sasa binafsi kwa niaba ya wanachama wengine wa kanda hii niseme dhahiri kwamba tuna haja kubwa sana ya kuboresha mazingira kama mratibu alivyotuambia na alivyotushauri kwenye maeneo tofauti, hasa kwenye eneo la utafutaji wa rasilimali, kuimarisha mifumo ya taasisi zetu, na jambo jingine kubwa zaidi kufanya compliance. Kwa sababu moja ya vitu ambavyo vimemleta ni pamoja na kutusisitiza kama wanachama kuhakikisha tuna comply, tunahakikisha tunafuata sheria za nchi kama watetezi wa haki za binadamu, tusikwaze serikali, lakini kuhakikisha kwamba tunaandaa ripoti, tunatekeleza miradi kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi. Mwisho wa siku ndio ustawi wa shughuli zetu za utetezi zitakuwa na uimara na zitaeleweka kwa umma na kwa serikali kwa ujumla. Kwa hiyo nitoe shukrani za dhati kwa ujio wake na kwa ujio na kwa nia yake ya kuendelea kutembelea hata maeneo mengine. Naamini kwa kufanya hivyo tunatengeneza mtandao madhubuti, lakini wenye wanachama hai na wanaojulikana mahali walipo, kuliko kuwa na wanachama ambao uko ofisini Dar es Salaam na haujui mwenendo wao, changamoto zao, wanalipa ada walipi. Sasa hivi hata wasipolipa au wakilipa tunajua status ya kila mwanachama, lakini kikubwa zaidi Tujue namna ya kuwasaidia ili shughuli zao za utetezi na kuchangia kwenye shughuli za nchi na mipango ya serikali zinaendelea.